Kwingineko, visa vya wanawake kuvuliwa nguo hadharani kwa madai ya kuvaa nusu uchi sio jambo geni, lakini mbali na matukio hayo, kumekuwa na visa vya wananchi kuadhibiwa na wananchi wenzao kwa madai ya kutekeleza vitendo vinavyokiuka maadili katika jamii. Mara nyingi utapata umati unamuua mtu kwa madai ya wizi au vile vile kuhusiana na madai ya ushirikina bila ya wao kujiuliza, je, mtu huyo ni kweli alihusika katika kufanya uhalifu wanaomsingizia? Mwanahabari wetu Mashirima Kapombe amekuandikia wewe mtazamaji barua kwa imani kwamba utapata muda wa kudadisi hoja alizoziangazia.
Mpendwa mwananchi mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya popote ulipo. Matukio ya hivi karibuni yamenipa msukumo wa kukuandikia barua hii baada ya kusoma na kusikia maoni ya wananchi kuhusu maadili katika jamii yetu. Tukio la kwanza ambalo limejadiliwa kwa kina wiki iliyopita ni hili la wanawake kuvuliwa nguo hadharani kwa madai kuwa walivaa nguo zisizostahili. Maoni yalifurika, wengine wakisema wanawake hao walistahili lililowapata na wengine wakiwatetea kuwa hatua ya wanaume waliotekeleza vitendo hivyo ilikiuka haki za binadamu.
Wamekuharass, wamekupiga, it's not good.
Tuvae tu decent, kitu decent, remembering miili yetu ni hekalu ya Mungu.
Mbali na hilo, visa vya washukiwa kuchomwa ama kupigwa hadi kufa na wananchi wenzao kwa madai ya wizi ni jambo ambalo huwa kama kawaida katika pembe mbalimbali za nchi hii, na maoni mara nyingi hufanana.
Kila siku unasikia mwizi mwizi, mara wa vijana wa vijana.
Kisa cha mwisho ambacho kimewashangaza, kusikitisha na hata kuwafurahisha wananchi wengine ni cha wakongwe kuteketezwa kwa madai kuwa wanawaroga wenzao.
Afadhali wote wangekufa, tungekuwa vizuri hapa kijijini mwetu.
Kazi imeanza, na sasa kama kazi imeanza iendelee namna hiyo na msirudi nyuma.
Cha kushangaza ni kuwa kila mara vitendo kama hivi vya wananchi kujichukulia sheria mikononi vinavyotokea, ni nadra kumpata mtu mmoja tu akiuliza ushahidi uko wapi? Ama aliyemwona mshukiwa akitekeleza kitendo anachodaiwa ni nani? Na mara nyingi swali hilo linapopata jibu huwa maji yameshamwaika, hayazoleki.
Damu ya mtu sio kama ya kuku, sio kama ya mbuzi. Kwa hivyo tunasema hiyo ni kitendo tutala.
Mwananchi mwenzangu, muda utapita na huenda tutasahau mjadala wa wiki iliyopita ya wanawake kufedheheshwa hadharani, jinsi tulivyosahau wakongwe watano walioteketezwa Kisii kwa madai ya uchawi mwaka wa 2009. Lakini huenda ile siku litakupata wewe au jamaa yako, ama hata kumpata mwanamke aliye na uhusiano wa karibu nawe, ndio siku kila mmoja wetu atachukua jukumu la kuchunguza kama madai yanayotolewa dhidi ya mwenzetu ni ya kweli, kabla ya kuushabikia unyama utakaotupa laana isiyodhihirika. Kwa moyo mkunjufu, ni mimi wako Mashirima Kapombe wa KTN Leo.